Tuko Chamazi na sasa hivi bwana, niko na Wile na niko na Makambo. Ehe. Bwana, moja kati ya mashabiki vindakindaki wa klabu zao. Ukiona hapo unamwona ni mwananchi kabisa, lakini huyu ni mnyama Simba Sports Club. Niko na Wile. Wile, mambo vipi mzee?
E bwana, shwari.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema. Wiki hii mimi iligawanyika kwa matukio mawili, tukio la furaha na tukio la huzuni. Tunaanza kwa tukio la furaha. Tukio la furaha bwana, nimepostiwa, nimeonekana kwenye official page ya Simba. Nadhani ile picha nilipiga nikiwa Zanzibar, nilinua skafu yangu ile na kupenda milele. Kwa hiyo kuonekana kwenye peji kama kubwa kama ya Simba yenye mashabiki wengi Afrika Mashariki na Kati, ni mafanikio na ni kitendo cha furaha sana mimi kwa upande wangu. Matokeo ya huzuni, timu yangu ya taifa bwana, kutoka mapema kwenye AFCON, nadhani ni hatua moja, wanasema ianzishe nyingine. Tutajipanga miaka inayokuja kuendelea ili kusudi kwenda sasa kwenda juu zaidi, kwa sababu AFCON lolote lilikuwa inawezekana. Tumeona timu ndogo zimezifunga timu kubwa, tumeshuhudia maajabu makubwa sana ya mipira. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi lilikuwa tukio la huzuni hilo.
Okay.
Naam.
Bwana Makambo. Wile anasema yeye tukio lake lenye kumpa furaha ni kupostiwa kwenye peji yake mama ya Simba. Hebu tuambie kwanza kwa upande wako kwanza, tuko vizuri?
Mi niko vizuri, namshukuru Mungu nimekuja leo kuangalia chama langu. Hilo tukio alosema kwamba la huzuni Taifa Stars kutolewa, huo tuko wote sambamba. Lakini isiyo kwamba kama tuumie kihivyo, kwa sababu tunataka tuangalie na quality za wenzetu kule ambao tulikuwa tunaenda kupambana nao. Wenzetu walikuwa na quality kusema kweli. Na siku zote AFCON, yani unaona kama tulivyotolewa hivi, maandalizi yanatakiwa yaanze hivi sasa kuelekea AFCON ijayo ya nchini nani ya Morocco, sawa? Lakini mkisema AFCON labda imebakia kama yani labda mshafuzu ndo mnaanza tena sijui kufanya maandalizi ya kwenda kucheza zile mechi. Ya sasa mnaenda kufanya kupiga tu mark time. All in all, Taifa Stars tumetolewa, safari moja huanzisha nyingine. Pointi mbili, si ndio? Tumepata mbili ambao yani ni matokeo ambayo hatujawahi kupata point kama hizo. AFCON iliyopita tulipata pointi moja, si ndio? AFCON hii tumepata pointi mbili, tunamshukuru Mungu, tunarudi nyumbani kwa ajili ya kujipanga kwa jambo lingine tena. Na mimi niseme tu Young Africans tumekuja hapa. Si unaona hata mtani amekuja? Kaja kuangalia burudani kwa sababu sisi Young Africans siku zote tunapocheza ni lazima burudani iwepo. Nadhani mwenyewe unajua kabisa show za Pacome Zouzoua watu walizimisi kwa muda mrefu. Na ndio maana unaona mashabiki wa Simba Sports Club hapa nadhani ni wengi mno wamekuja. Au sio ile? Mmekuja kuangalia show. Kwa hiyo yani jambo kama hili hapa Yanga wanapokuwa wanafanya kwa sababu anafurahisha nchi nzima, kwa sababu sasa hivi unajua kuna hili gonjwa la red eyes lishatokea. Sio, umenielewa? Kwa hiyo watu wanakuja kusuuza macho hapa na sisi tunawaambia karibuni sana. Mechi zetu kama hivi tunavyocheza, hamtaona sisi tukiwavuta jezi, sisi tukiwanyanyasa kwa lolote lile. Sisi tunawakaribisha sana Simba Sports Club kwenye mechi zetu kwa sababu tunajua ndo Yanga inapocheza ndo timu pekee ambayo inatoa burudani kwa kila mtu ambaye anaitazama. Uwe nyumbani, uwe hapa, ni lazima unapata ile burudani. Wewe mtu kama Pacome anaposhika mpira, wewe mwenyewe si unaona majukwaa yanaamka. Stephane Aziz Ki anapogusa mpira majukwaa yanaamka, Djigui hapo nani. Kwa hiyo Yanga ni tuseme ni hii ni setup ya burudani tu, na ndio maana tunasema hivi Engineer Hersi maua yake sisi tushampa na tutaendelea kumpa maua kwa hiki ambacho amekifanya Young Africans. Yaani Yanga hii hapa nakumbuka miaka ya 2018 kushuka huku, tuseme tangu Simba aanze kuchukua ubingwa. Unajua Simba wali struggle takriban miaka 5 hawakuchukua ubingwa, ndio wameanza kuja kuchukua 2017, 2018. Sawa. Sasa tangu kipindi kile ambao ndo tuseme Engineer Hersi wanaingia sana GSM kuichukua hii timu, tuliona walikuwa kila wakiingia wanafanya, yani tuseme wanasajili hivi msimu ujao wanaondoa wote, wanasajili hivi msimu ujao wanaondoa wote. Lakini sasa hivi unaona misimu hii miwili mfululizo ni tofauti. Tunaleta watu wanakuja wana click. Yaani ukiangalia usajili wa Yanga wanaofanya iwe dirisha kubwa dirisha dogo, asilimia 80 mpaka 90 wachezaji wanaingia kabisa kwenye mfumo wa timu. Na ndio maana unaona sisi Young Africans tuna uamini uongozi tuliokuwa nao. Tunaona kabisa ni uongozi ambao haufanyi janja janja. Yaani unafanya kitu wenyewe tunaona kabisa yes, engineer kaenda nani Ivory Coast kamleta Gwede. Si ndio? Tunaona kabisa engineer kapanda boti kamfuata mtoto Shehani. Tunaona kabisa engineer kaenda kufanya anavyofanya katuletea nani winga. Sawa, kuchoto Walker Magic, si ndio? Kwa hiyo yani sisi uongozi tunauamini, maua tushawapa tu muda mrefu, waendelee tu kuipambania klabu yetu, na sisi Young Africans mashabiki tutaendelea kuwapa support. Mimi unavyoona sasa hivi nimenunua jezi takriban 6 hizi. Nimenunua 6. Si umenielewa? Ni kwa nini? Natoa support, nasema tu uwezo sina. Ila ingekuwa na uwezo Nilikuwa natamani ninunue hata godown nzima la jezi nigawe tu ili kutoa support kwa nani? Kwa GSM. Si umenielewa? Kwa hata ndugu zetu hawa hapa nadhani wenyewe wanaona kinachoendelea Young Africans. Tunavaa tunapendeza. Hata ukiniangalia sasa hivi mimi jezi yangu na huyu hapa, huwezi kufananisha kabisa jezi ya Young Africans na jezi ya Simba.
Bwana, siku ile GSM Day mnakumbuka mlikuwa mnauza jezi 7,700 GSM Day ile siku ile.
Huo ndio kweli.
Nikuibie siri 7,700 jezi zenu zilikuwa GSM Day hizi jezi za Yanga hizi.
Jezi zipi? Hizi. Jezi zilizo sikatai, mimi siwezi kukupinga kwamba jezi za Yanga zilikuwa zinauzwa 7,000, lakini kuna jezi ambazo ndio hiyo ni quality. Wewe huwezi kuniambia hata mtoto mdogo mwenye miaka 3 huwezi kumwambia hii jezi inauzwa 7,000. Huwezi kumwambia hata mtoto mdogo hii jezi kwamba inauzwa 20,000 au 30,000 akakukubalia. Ni quality, hata mwenyewe si unaona ukishika, hebu ishike. Sasa utafananisha na hii huu tumbo.
Nimeshika.
Umeshika bwana ikoje?
Hebu iangalie.
Bwana, kama vifungashio vya sambusa.
Sasa huo sasa ndio huo utani tunasema utani wa jadi. Si umeelewa? Huo ndio utani wa jadi ambao tunauita utani wa jadi. Simba wamezindua kibegi. Si ndio? Huo ndio utani wa jadi. Kwani haya wamezindua kibegi si kwa sababu kile kibegi wameutangaza mlima. Tulia basi bro, vipi? Wameutangaza mlima na imekuwa ni kivutio. Si umeelewa? Cha hata watalii kuja Kilimanjaro pale kufanya nani utalii.
Kwa hiyo kijezi ni mafanikio sio mafanikio?
Kibegi. Kibegi of course ni mafanikio.
Sawa sawa.
Mimi siwezi kupinga kibegi kwa sababu gani?
Okay.
Sisi baada ya kuona Simba wametoa kile kibegi, si ndio? Na sisi kwani tulizindua wapi jezi zetu? Uzinduzi wetu ulikuwa wapi?
Toka angani.
Sasa zilitoka angani, yani tumeshinda tu kwenda kwenye mlima, lakini na hata sisi kwa tunaonea donge.
Basi mashabiki wa Yanga wenye akili umeongezeka.
Huo ndio ukweli. Si umeelewa?
Bwana Wile.
Naam.
Kuna msimu mlikuwa mnacheza na Simba. Hatua hizi za mtoano hizi mkaja mkatolewa na Mashujaa kikatili sana. Leo hii Yanga anacheza na Hausing pale, timu ambayo haijulikani na nini. Unategemea surprise yote kutoka kwa Hausing
Ni matokeo hayo hayo ya kikatili yaliyotokea na leo ndio yanaenda kutokea matokeo ya kikatili hayo hayo kama Simba aliyoyapata. Unajua mbele ya Yanga hii hii, unajua Yanga anapocheza na Hausing kwanza ni timu ambayo anaidharau.
mbele ya Yanga hii?
Hausing ni timu inatoka Njombe, imeanzishwa 2007, haina historia kubwa sana kwenye mpira, lakini timu ya vijana vijana ambao wana quality kubwa, ni vijana ambao wanarukaruka, ni vijana ambao dakika 90 zote anakukimbiza. Hao ndio wale vijana ambao anaweza kukimbiza mwizi Mbagala mpaka Morogoro mjini, yani mwizi mwenyewe anaamua tu asimame. Kwa hiyo ni timu ambayo anaenda kucheza nao Yanga. Ni timu ndogo, haina mafundi wengi, ila ina vijana ambao wanakimbia kimbia sana. Kwa hiyo leo Yanga nadhani Red Eyes iko imehamia Tabora sasa hivi, leo itarudi baada ya dakika 90 hapa kuisha. Kila mwana Yanga ambaye utamwona hapo lazima awe na macho mekundu. Sio Red Eyes tena, ni kilio na kusaga meno anaita.
Bwana, leo mnaenda kucheza na Hausing bwana. Wile bwana anasema leo ni kusaga meno na kulia, hamna cha Red Eyes wala nini. Yaani leo mnaenda kusaga meno. Kukosekana kwa Aziz Ki na Djigui Diarra leo kinaenda kuwaathiri vipi kikosi chenu?
Yaani sisi sio tu kukosekana kwa Aziz Ki, hata angekosekana Aziz Ki, Diarra, Pacome, sawa, sisi tuna kikosi kipana. Huyu unajua anaongea lakini huku mimi nacheka moyoni. Anaizungumzia hiyo Hausing, si ndio? Ni klabu ambayo haijui hata inakotoka. Bro, inatoka wapi?
Njombe. Timu ya Njombe.
Njombe sehemu gani?
Njombe inatoka Njombe mjini.
Ilikuwa inashiriki ligi gani? Wewe mpaka ukaifuatia na mlinda mlango wao kama unamjua. Maana usiongelee kitu ambacho ukijui.
Ile ni shule ya vipaji. Mimi mwenyewe nishai kuichezea hiyo timu, ni Njombe. Kabla ya kugawanya wilaya kuwa ya Wanging'ombe kwenda Njombe 2007 ile ndio Hausing ikaenda Njombe mjini. Kwa hiyo ni timu ambayo naijua blaza. Kwa hiyo ukitaka nikuelezee vizuri zaidi nitafute baada ya hizi dakika 90 za hapa kumaliza.
Kwa hiyo leo wewe una uhakika kwamba Young Africans anapoteza?
Naenda kukaa na wewe.
Basi kishamba. Mimi naomba baada ya mechi kuisha, game kuisha, naomba mtutafute sisi wawili.
Ndio.
Sawa? Mimi nakuahidi kama Hausing watapata hata goli dhidi ya Yanga, na 50,000 yako.
Ndio. Ndio. Rudia tena.
Naahidi kama yani hao Hausing watapata hata goli hili
Ndio.
Moja.
dhidi ya Yanga na 50,000 yako.
Sawa.
Umenielewa?
Na wewe ahadi yako ni nini?
Bwana, mimi nashukuru.
Wewe unaweka nini?
Mimi hapa nitamrudishia huyu 50,000 mara mbili baada ya huo mchezo.
Kwa hiyo kuna laki.
Tunaomba utafute kwa sababu namba unazo. Mimi naenda kukaa naye. Bwana, una tiketi ya wapi? Unaenda kukaa wapi?
Mimi mzunguko tu.
Mzunguko. Na mimi naenda kukaa huko kwa